Penzi kikohozi jamani, ama tuseme ni mimba ya Zuchu ndio imemjia vibaya kiasi hiki, yaani kwamba anakuwa na wivu ama anawaka hasira kwa wale wote ambao wanakuwa yani wana msijusijusi ama wanamtakataka ama wanajipendekeza pendekeza hivi kwa mume wake halali wake Diamond Platnumz. Unaelewa kipindi cha nyuma hata Diamond afanye nini, Zuchu anakuwa ni yani anapoa tu, yani hata kama ana wivu lakini huwezi ukauona kwa machoni akizungumza ama akicomment nini vibaya kwa wale wote ambao wanasalimiana na Diamond ama kuhagiana nini, labda tu hayo mambo yaje mtandaoni na watu kuyazungumza kudai kwamba Diamond anafanya vibaya kumdhalilisha Zuchu, lakini stori hizo kwa siku hizi zimepungua. Yes, na ndio maana kuna baadhi ya watu wanasema kumdate Diamond Platnumz yataka moyo, kwa sababu hakuna mwanamke ambaye hatamani kuwa na Diamond Platnumz. Na sababu hiyo inapelekea Diamond yani asishindwe, kwa sababu anajua yoyote yule mimi nitakayemuingia basi lazima aje. Kuna wengine wanatamani leo kesho waweze kuzaa na Diamond Platnumz, iwe kwa ndoa isiwe kwa ndoa, wakiamini kwamba watapata matunzo mtoto pamoja na mama. Wapo wengi wanatamani kusalimiana ama kumuona Diamond Platnumz hata aweze kusalimiana naye. Sasa ile shangwe, ile excitement ya kumuona mtu ambaye ulitamani kweli kweli kumuona, alafu siku hiyo ndo ukaletewa mbele yako, namna ambavyo ile shangwe utatamani kumkisi, utatamani kumwao, utatamani kufanya kila aina ya shangwe, lakini ndio hivyo bana, yani huo uwezekano ukiupata inakuwa ni raha sana. Sasa ni vitu ambavyo Zuchu bana ameonyesha hali ya kutofurahishwa nayo. Ehe, yani ameonyesha hali ya kutofurahishwa nayo. Kwa hiyo wewe ambaye unajitapatapa kwa Diamond Platnumz ama unamwenyemelea Diamond Platnumz, ukae kwa kutulia. Zuchu atakapokuona huko atakuvutia, yani atakutolea uvivu. Kuna namna hautobaki salama, ni kama ambavyo amefanya kwenye jambo hili. Siku zote nasema mapenzi kikohozi, eh? Yes, kuna namna tu, yani kuna namna tu ipo siku utakohoa na watu wote watajua kwamba wewe una kikohozi ama una kifua, kwa sababu hauwezi ukakificha. Hauwezi eti kikohozi kikakubana ukashindwa kukikohoa, na ndivyo ilivyo safari hii. Zuchu bana ameshindwa kukificha kikohozi wakati Diamond Platnumz akishusha burudani yake ya kukata na shoka kule Mwanza. Weekend alikuwa kule na mambo mengi sana yalisheheni kule. Sasa bana, katika harakati za Diamond Platnumz kutumbuiza, unafahamu lile shangwe la mashabiki, kuna wanaopanda pale pengine kucheza naye, kuna wanaopanda pale kutunza hivyo. Kwa hiyo atakapopata ruhusa ya kupita pale, kila mmoja ataonyesha shughuli zake kuonyesha kwamba okay, Diamond aweze kumvutia ama ni nini. Sasa mrembo mmoja bana alipanda jukwaani hapo kumtunza Simba la Simba ama kumtunza Diamond, lakini mrembo huyu alionekana vile vile kuzungusha kiuno, yani sio kutunza tu afu kuondoka. Kuna madoido mengine ambayo aliyafanya kama vile kumkatikia viuno Diamond Platnumz ama ukizungusha kiuno chake kwa madoido mazito mbele ya Diamond Platnumz huku akimwaga yale manoti ama akimtunza, jambo ambalo liliibua shangwe, lakini bila kujua hizo shangwe ama hilo jambo machoni pa Zuchu ama mke anayefuatilia hiyo show kupitia TV anaona na anaumia. Yes. Kwa hiyo Zuchu alikuwa akifuatilia hayo yote kupitia TV yake kwa makini kabisa akiwa nyumbani kwake. Mara baada ya hilo jambo kutokea hakuweza kuvumilia. Ehe, hakuweza kuvumilia hayo mambo. Kupitia Snapchat yake Zuchu ameweka wazi na kusononeka na kutukana na kuandika kwamba kaniuzi huyu. Sasa hivyo viuno vinahusikaje kwenye kutunza? Yaani ameandika caption hiyo huku akionyesha ile video ya ile jambo ambalo limetokea. Anasema yani kaniuzi, yani huyo mdada amemuuzi. Sasa viuno vinahusikaje? Wewe umeenda kutunza, si utunze alafu uondoke, kwa nini uanze kumkatikia mwanaume wangu, mwanaume wa watu, mume wa watu? Zuchu hiyo ni caption tu, lakini ukisikiliza sauti kwenye hiyo video alivyoiposti unaona kabisa namna ambavyo yani anabwata. Akwambia wewe mwanamke wewe, ni kitu gani unakifanya? Shenzi. Yani kuna namna alibwata ama alifoka. Yes, mara baada ya kushuhudia hilo jambo. Kwa hiyo ni kauli ambayo imeonyesha ishara tosha kwamba Zuchu ana wivu jamani, ana wivu wa kimapenzi. Zuchu anamlinda mume wake, lakini zaidi anakwazwa na hilo jambo kwa wanawake wote ambao wako hivyo. Yani ni kitu ambacho Zuchu hakitaki na hakipendi yeye kama mke. Na of course sio Zuchu tu, hili ni jambo ambalo sidhani kama kuna mwanamke yote ambaye anapenda mwanaume wake afanyiwe vitu hivyo, tena hadharani kabisa, hata kama kwa kificho, lakini once atakapojua ama kusikia linaumiza sana, hata kama ni sehemu ya kazi, hata kama ni nini, yani yote yanakuja baadaye, lakini kuumia kunaanza first, yani kuumia kunaanza kwanza. Kwa hiyo Zuchu sidhani kama amefanya makosa, ila ndo hivyo. Mwingine alicomment akasema Zuchu unajua kulinda tamu yako. Lakini mwingine alicomment akasema kama hana shida kaenda kufanya nini, si ujinga huu. Lakini mwingine alicomment akasema sasa Anamuita na kusikia, yani Zuchu kwenye hiyo video ni kama anamuita huyo dada, yani aache kufanya anachokifanya. Yaani unajua unamwangalia mtu kama vile unaangalia movie ya mapigano. Yaani ni kama unataka mtu afanye kitu ambacho wewe unakitaka alafu yeye akifanye. Sasa unaongea kwa sauti azifu atakuelewa ama atakusikia. Kwa hiyo ndio kitu ambacho Zuchu amekifanya pia. Anamwambia wewe mwanamke wewe unafanya nini hivyo? Lakini baadaye yule bodyguard wa Diamond Onesmo alienda kumtoa mwanaume alivyoona mambo yanazidi. Zuchu akasema asante sana Onesmo, ukirudi nitafute, kuna zawadi yako. Kwa hiyo alifurahishwa na Onesmo kufanya nini? Kumtoa yule mwanamke ambaye alikuwa akikata viuno mbele ya Diamond Platnumz na kumtunza. Ehe. Mwingine alicomment akasema binti Uthmani, hii tour mpaka itakapoisha utakuwa umebakia na uzito kidogo sana, kwa sababu ndo kwanza tour imeanza, Diamond ameshaanzisha tour yake. Kwa hiyo hapo ndo kwanza mwanza na ndo ameanza hivyo. Kwa hiyo mpaka atakapomaliza Diamond, Zuchu kuna namna atakuwa amepungua uzito. Yes. Lakini mwingine alicomment akasema dada kamdomo mwenzako kachukua mpaka jero. Lakini mwingine alicomment akasema wakaona wamuige Nandy na Billnass. Lakini mwingine alicomment akasema Zanzibar asilimia kubwa ya wanawake ni kupe, sijamtaja mtu, utakavyokuja ndivyo nitakavyokupokea. Lakini mwingine amecomment akasema Zuchu mwenyewe kampendea mafanikio yake tu, ana mapenzi gani kwa Mondi? Lakini huyu anasema acha dharau wewe, mishavu. Lakini mwingine akasema wivu mbaya sana. Mwingine alicomment akasema huyu siku akiachwa atajinyonga. Yaani Zuchu siku atakapoachwa basi kuna namna atajinyonga. Lakini mwingine alicomment akasema abiria chunga mzigo wako. Haya, anyway, yeye anasema huyu naye kuna muda anawataka watu ubaya. Sasa hapo kwenye hapo si ni kwenye burudani. Unaona, kwa hiyo ni watu wamecomment hivyo kwamba hivyo, yani Zuchu atakapoachwa basi ataachwa vibaya kama mambo tu, ama atalia atajinyonga kama mambo haya tu, anajua kabisa ni kazi ya mume wangu, lakini ana panic kiasi hiki. Lazima jamani kuonyesha action, yani ni Zuchu ni kitendo ambacho yani kuonyesha kwamba mimi nimekwazika hata kama ni sehemu ya kazi. Kwa hiyo Zuchu yuko hivyo jamani, yuko hivyo. Ehe, mshenzi mkubwa ni moja kati ya neno ambalo linasikika kwenye maneno ambayo ameyazungumza Zuchu kupitia video aliyoiposti, unaona. Lakini mwingine alicomment akasema Zuchu anatania tu jamani, kwani yeye hajui kama ni kazi? Lakini mwingine alicomment akasema kwani si anajua kazi yake, si shabiki kaja kwa furaha tu, sio vitu vingine. Mwingine alicomment akasema wewe subiri uzae uondoke kama wengine walivyoondoka baada ya kuzaa. Mwingine akasema mume bongo, huyu anasema asubiri kuzaa, mume mwenyewe asali ya warembo. Mambo hayo. Wengine baada ya kumpoza Zuchu wanazidi kukandamiza. Lakini mwingine alisema huyo mume kaa mlioolewa nielewesheni vizuri, huku mwingine akisema na wale anaofanyaga nao video mbona zile ndo balaa. Wanasema Onesmo kaambiwa na Zuchu atakaye katika hivyo na bosi wako umtoe. Kwa hiyo pengine huyo Onesmo alipewa maelekezo na Zuchu kitambo kabisa, nilindie mume wangu huko, atakayonekana karibu naye mtoe karibu na mume wangu. Anyway, achilia komenti, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia.